Miti hii tuiangalie, tukishaipanda tusiache tukaondoka, na wakati bado inakuwa, au tuifanyie ulinzi wa aina fulani ili mifugo wasiile wakati inakuwa. Sawa sawa, ndugu zangu. Ndugu wananchi, pamoja na maagizo yangu hayo, nichukue wasaa huu kuzindua kampeni kabambe ya upandaji miti mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Moja, kampeni ya upandaji miti milioni 1.5 kila halmashauri ya mji na wilaya. Mbili, kampeni ya upandaji miche 5,000 ya miti kuzunguka ziwa Babati katika mashule itakayowezeshwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Miss Jango International. Miss Jango International. Wewe unaweza kupanda miti wewe? Angalia kama uwezi asije yakakukuta. Umeshapanda miti zaidi ya 5,000. Umdhania isiye kumbe ndiye. Kwa hiyo nirudie kwamba kampeni ya upandaji miti 5,000 ya miche ya miti kuzunguka ziwa Babati katika mashule itakayoongozwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Miss Jango International. Tatu, kampeni ya kupanda miti 500,000 katika halmashauri ya wilaya ya Babati na halmashauri ya wilaya ya Mbulu itakayowezeshwa na taasisi ya Mviwama, mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Manyara kupitia mradi wa Forest Farm Facility FFF unaofadhiliwa na shirika la kilimo duniani FAO. Utaweza rafiki yangu? Nne, kampeni ya upandaji miti 17,200 katika barabara zote zinazosimamiwa na TANROADS katika mkoa. Kampeni hii inasimamiwa na wakala wa TANROADS. Nimeshaonana nao hapa, tulikuwa tunaongelea miti. Wananchi, baada ya kusema hayo, naomba kutamka rasmi kuwa shughuli ya uzinduzi wa miti, kampeni ya upandaji miti katika mkoa wa Manyara kwa mwaka 2023 imezinduliwa rasmi. Mazingira yangu, nchi yangu, naipenda daima.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mazingira katika mji wetu wa Babati sio mabaya. Sasa sisi kama Mati Super Brands Limited tumekuwa na programs nyingi za kurudisha kwenye jamii sehemu ya faida ambayo tunapata. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunarudisha tena kidogo kwenye faida ambayo tunapata kwenye jamii. Miss Jango International wakiwakilishwa na ndugu Sam walifika ofisini kwangu na proposal zao mara nyingi za kusponsor mambo ya mamisi, na tumekuwa tukishirikiana nao mara nyingi ku create awareness. Lakini tangu Samuel amekuwa balozi wa mazingira kwenye ofisi ya makamu wa rais, tumekuwa pia tukishirikiana naye kwa karibu katika kampeni zake sehemu nyingi. Manyara au wilaya yetu ya Babati wamekuwa na kampeni nyingi za kimazingira, lakini sisi tuliona sehemu ambayo tulipaswa na sisi kuchangia ni ku create awareness au kufanya watu wafahamu kwamba kuna kampeni za namna hii zinaendelea. Nadhani umesikia kwenye hotuba zilizosomwa hapa, pesa ni nyingi zinatoka na tunajua kuna kampeni nyingi za kupanda miti inaendelea katika mkoa wetu, kwenye milima, sehemu mbalimbali ya vyanzo vya maji, lakini sisi kama wananchi au wafanyabiashara hatufahamu wala hatuna taarifa hizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kwa tukio ya hili la siku ya leo tutangaze wazi kwamba tunahitaji kurescue ziwa letu la Babati. Kwa wale tuliopata bahati tukiwa wadogo, mimi nakumbuka tangu nikiwa mdogo nilikuwa nikipita hapa Babati na nilikuwa nikifurahia sana kutembelea ziwa kipindi hicho, na ziwa halikuwa katika hali hii ambayo tuko nayo leo, na kwa mazingira yaliyopo katika ziwa letu yanahitaji seriousness ya serikali kuweza kurescue. Wananchi kama wananchi, kwa hali iliyopo sasa hivi wanaweza wasiwezi. Sisi tunaweza kupanda miti, kutunza mazingira, kufanya nini, lakini uvamizi wa magugu maji uliotokea ziwani unahitaji utashi wa serikali kabisa kuweza kurescue. Otherwise ndani ya miaka 10 inayokuja hili ziwa linaweza kaa halipo kabisa.
Nikipima miaka 5 iliyopita wakati sisi tunaanza kiwanda chetu hapa, hali ya ziwa haikuwa hivi ambavyo iko sasa hivi. Kwa hiyo kwa nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba taarifa zifike sehemu husika. Tunahitaji rescue ya karibu sana kwa ziwa letu, kwa sababu hili ziwa ni urithi wetu. Wataalamu wamezungumza, tunapata hali ya hewa nzuri kwa kutoka mlima Kwaraa pamoja na ziwa letu la Babati. Hili ziwa likikauka, hali ya Babati inaweza kuwa joto isiyokuwa la kawaida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako yote ya ulinzi na usalama na viongozi wote wa serikali, sisi tuko tayari kujaribu kusaidia pale tunapoweza katika kudumisha mazingira ya ziwa Babati, kupanda miti rafiki kwenye ziwa letu mbali. Sasa kampeni kama hizi kujua kwamba miti inapatikana Babati, tena inapatikana kiurahisi. Baada ya Miss Jungle International kufika ofisini kwangu ndio nikajua kwamba tuna miti ipo hapa hapa Babati au inaweza kupatikana Dodoma au Kilimanjaro kwa bei nzuri, tofauti na miti ambayo tunakwenda kuifuata kule SUA na kuileta huku, unaisafirisha, unahangaika. Lakini mheshimiwa, hatukati tamaa, tunahitaji mvua, tunahitaji mazingira mazuri, na sisi wafanyabiashara hatuwezi kukwepa kwa namna yoyote kutunza mazingira, kwa sababu ustawi wa wateja wetu unatoka kwenye mazingira pia. Watu walime, wakishalima mvua zinyeshe, alafu wapate mazao, alafu wauze na mengine ya chakula. Sasa kwa ile anayouza, baada ya kutoka kazini jioni wanaenjoy, wanapata vinywaji vyetu. Kwa hiyo karibuni sana, na nichukue nafasi hii sasa. Sisi tunatengeneza vinywaji vizuri ambavyo vinatengenezwa katika mazingira mazuri, kwa sababu na sisi tunapenda mazingira.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.